Nipumzike hapa maana sasa mimi bosi ndo huyo amenifuta kazi. Sasa hata huyu dada nitamwambia nini? Alafu watoto watakula nini? Jamani, Kwekwe nitafanya nini jamani? Maji yashachemka hapa, hakuna kuyapoza. Da, itabidi tu niende nyumbani, maana hapa siwezi kaa milele. Itabidi tu nikakae nyumbani nimuelezee dada penye imekuwa. Acha tu niende.
Dada, mbona walia? Kwema kweli?
Dada wangu si kwema kabisa.
Sasa uko na miezi 2 tangu uondoke hapa na sasa umerudi unalia, kwani kuna nini? Hebu nielezee.
Bosi wangu alikuwa anataka kimapenzi. Sasa bibi yake akanifumania na yeye akanifuta kazi, na hata mshahara wangu wa miezi 2 hawajanipa.
Yaani bosi wako ilikuwa anakutaka wewe kimapenzi?
Ndiyo.
Nilikwambia mimi mjini huko. Sawa, yote ni maisha, usijali, utapata kazi nyingine tena, utapata kwa urahisi sana. Sawa, usijali, utalipwa na Mungu. Sawa mdogo wangu?
Sawa dada.
Haya, twende ndani.
Shemeji, kwani Kwekwe yuko wapi tangu jana simuoni?
Kwekwe dada yako alimfukuza. Alikuwa mtoa uchafu kwa nywele, akasema kwamba namtongoza, kwamba namtongoza. Kabila akamfukuza dadako.
Basi kama dada alifanya hivyo, mimi sifanyi kazi yoyote, atafanya yeye, sigusi hata kijiko hapa kwa hii nyumba.
Mtajua wenyewe, mimi bora nipikiwe ni ile hapa. Maana kile mfanyikazi kumletea hapa, yomfukuza, kile mfanyikazi yomfukuza. Ana ile ndugu yako, ongea, kaa chini ongea na ndugu yako. Mimi bora nipikiwe ni ile hapa.
Sawa, nitaongea naye.
Ama nini kama mtanisumbua pia nani nitokeni nende zenu, nibaki peke yangu mimi, baki bachelor hapa mimi.
Ah, shemeji.
Eh. Sasa vile mmeamua ni sawa. Mwako umenipa stress, kazini stress huko stress. Yaani stress juu ya stress. Mimi sawa kweli.
Sasa mimi nahusika wapi kwa hilo? Na mimi nakuja tu nasikia haya.
Shemeji, ongea na ndugu yako, kaa chini ongea na ndugu yako. Ndugu yako ana ila, ongea na ndugu yako, kaa chini ongea naye.
Sawa.
Haya fahamu ya kweli kweli.
Lakini pia nawe ukome kushikashika watu. Ulikuwa wa mtu uchafu, si yeye angejitoa.
Mtoto peke yake umefanya vibaya, mtoto.
Wewe ungemwacha. Wewe tena si wajua si wanawake tuna wivu, ulikuwa wamshikia nini?
Mtoto mdogo huyu umemfanya wivu, mtoto mdogo.
Hata kama ni mtoto mdogo lakini ya make sense ni msichana yule.
Mimi mtu mzima basi shika mtu kama yule.
Hata kama sijakataa.
Dadako mnatosheka kwa dadako mimi.
Wajua ule dadangu namjua mimi mwenyewe. Yule ana wivu ndio maana aliona maybe utamtongoza ule mtoto.
Ah.
Haya.
Ah, sawa kama mwivu.
Sawa.
Mambo.
Poa, niambie.
Poa, samahani kidogo kaka.
Bila samahani.
Nilikuwa naomba kuongea nawe.
Haina shida.
Kama utajali basi naomba tukae tuzungumze.
Naam. Shaka.
Mimi naitwa Kwekwe. Niliambiwa wewe ni agent ambao una organize watu ambao wanaenda Uarabuni. Sasa nilikuwa naomba unisaidie uniorganizie nataka kwenda.
Wewe nani alikupea hizi taarifa?
Baadhi ya marafiki zangu kuna wale ambao umewaorganizia wakaenda. Sasa nilikuwa naomba unisaidie.
Sawa, bila shaka ni mimi, hujakosea. Ila kwa sasa nilikuwa na mishemishe fulani, nilikuwa niende nikazifuatilie. Ila kama uko serious kweli, basi itabidi baki na namba yangu. Baadaye jioni nitakuelekeza mahali uje. Alafu kesho nitakupeleka ofisini.
Niweke namba.
Ah. Mimi naona nishamaliza. Wewe nipigie wakati wote. Lakini kesho au jioni, wewe njoo jioni, alafu kesho nitakupeleka ofisini, sawa?
Ah, sawa.
Sawa.
Ah, kwaheri.
Haya, bye.
Smile naye. Angalia huyu venye smile. Smile bro. Smile.
Hodi.
Ah, ni wewe mrembo?
Ah, unanikumbuka?
Ana kukumbuka, niambie lakini.
Poa.
Haya, karibu ndani.
Asante.
Karibu ndani. Ushafika ni hapa bwana.
Tunaweza tukaongea pia.
Hapa tutaongea vipi mambo ya maana nawe majirani wanaangalia angalia, hata wengine wale wamejishika mikono pale. Ingia ndani nawe, ingia ndani tunaweza ongea vizuri nawe. Acha kusoma pale. Ingia ndani, usiogopa nini? Usiogope, ingia ndani. Ingia.
Haya basi, tumelala imefika asubuhi. Sasa nilikuwa naomba unipeleke kwa ofisi, unisaidie nijaze hizo karatasi niende. Unajua nimekuamini wewe mpaka nimelala hapo.
Hata usiwaze, hayo ni mambo yangu. Venye kumekucha na hakuna shida yoyote. Kwaenda pale nikuachie pale, yani kila kitu wewe utashindwa mwenyewe. Mimi najua utanishukuru baadaye. Na hata ukienda huko usinikumbuke, hata zile mia mia zile siwajua zile. Hayo nenda huko ni unisahau kabisa.
Sawa sawa.
Basi basi poa, tuondoke. I love you. Mwah. Sasa hiyo kuamka nayo. Mbona umalizi baby au nikusaidie?
Namaliza bana.
Kama umechoka nikusaidie bana. Mimi mambo yangu hayo.